Nikakumbuka matatizo yaliyowapata wananchi. Uchaguzi wa 2019 wagombea kuenguliwa. Uchaguzi wa 2020 mawakala kuondolewa vituoni, polisi kushirikiana na wasimamizi dhalimu kuingiza kura zisizo halali kwenye masanduku. Nikakumbuka madhila yaliyowakumba wananchi kwenye uchaguzi wa vijiji na vitongoji Novemba 2024, na nikakumbuka msimamo wa chama wa no reforms no election. Nikaamua nisiende Dodoma kusaini hayo maadili ya mabovu ya uchaguzi yaliyoandaliwa na tume isiyokuwa na maadili. Sasa kwa kufanya vile, watawala wamekuwa na hasira kweli kweli, kwamba wameamua kupitia msajili wajaribu kumuondoa katibu mkuu wa Chadema. Sasa wanataka pengine waweke katibu mkuu wao wanaomtaka wao. Hilo sitalizungumza sana, taligusia kidogo tu. Lakini nataka kusema nini ninahitaji kura yenu. Kwanza, kuna ambao wanajitokeza wachache waliosaliti mapambano, wanahama chama hiki, wachache hao, lakini wengi mnaunga mkono. Wachache wanasema tunahama kwa sababu aliyekuwa katibu mkuu wa chama amepoteza ndoto zetu kwa kutosaini maadili ya uchaguzi. Wangapi mnaunga mkono kwamba ilikuwa sawa sawa kutokwenda Dodoma kwenda kusaini maadili? Ilikuwa sawa sawa, si ndio?
Sawa sawa.
Ilikuwa sawa sawa, si ndio?
Sawa sawa.
Ilikuwa sawa sawa.
Sawa sawa.
Shukrani. Iko hakika, si ndio?
Wewe Mtanzania wewe.
Asante sana. Sasa baada ya katibu mkuu wa Chadema kutokwenda Dodoma kusaini maadili, CCM ikavikusanya vyama vingine vingine vya upinzani pamoja na CCM yenyewe vinavyojiita vya upinzani, vikaenda vikasaini maadili, kukubaliana kushiriki uchaguzi na utaratibu huo huo usiokuwa na haki, wakasaini pale maadili. Vyama 17 vinavyojiita vya upinzani pamoja na CCM jumla 18 wakasaini. Sasa watawala baada ya kuvisainisha hivyo vyama wametengeneza mkakati wa kuvifadhili hivyo vyama, wa kuvisaidia hivyo vyama ili vishiriki uchaguzi usiokuwa huru na haki. Na kuna vyama viwili watavitumia kutekeleza udhalimu huo, mbinu hiyo haramu. Mimi nimesimama Babati kuwaomba kwamba hivi vyama hivi vilivyokubaliana na msimamo wa CCM, vilivyochukua mwelekeo wa CCM, vilivyosaliti maoni ya wananchi, vikija Babati msiwasikilize, wapuuzeni, endeleeni na msimamo wa no reform no election. Wangapi mko Babati? Babati naunga mkono hoja hiyo. Hamji, sio? Kuna mwingine amesema kamili.
HATUTAKI UBWABWA! HATUTAKI UBWABWA!
Hamtaki nini?
HATUTAKI UBWABWA!
Hamtaki nini? Hamtaki nini? Hamtaki nini? Wanasema kwamba hataki ubwabwa. Sasa kile hao ubwabwa watakuja na alama ya ngumi ya People's Power. Sasa ili kuwachanganya mfikiri kwamba hii ni nguvu ya umma, ile sio nguvu ya umma, si ndio? Chadema ndio nguvu ya umma, People's Power. Kunja ngumi tupige People's Power. Watawala vibaraka wao wasikie. People! People! No reform! No reform! Sasa kura ya nne ambayo
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.